Karibu Tuzo Online.
Kazi imeanza rasmi kwenye viunga vya Msimbazi, yani Simba Sports Club.
Cha kwanza mimi ni mwana Simba, mwana Simba kindakindaki,
C.E.O mpya baada ya kutambulishwa rasmi katika klabu hiyo, hapa anatoa kauli yake ya kwanza kabisa.
shabiki, mwanachama na pia ni mpenzi wa Simba. Lakini pia na uzoefu mzuri na Simba, fanya kazi kwa karibu na Simba,
Huyu ni mrithi wa mikoba ya C.E.O wa zamani wa klabu hiyo ya Simba, Barbara Gonzalez, lakini yeye anaitwa Imani Kajula, na hapa kwa mara ya kwanza kabisa anafunguka, anajisikiaje, historia yake na Simba, kwa nini amekuwa C.E.O wa Simba na kadhalika.
ni mkereketo mkubwa wa Simba, ni mpenda mapinduzi na maendeleo ya Simba. Hili nadhani ndio jambo la kwanza la msingi sana. Lakini kwenye upande wa mpira, mimi pia ni mpenzi mkubwa sana wa mpira wa Tanzania, lakini pia nimefanya kazi kwenye eneo la mpira wa Tanzania sana nikiwa kwenye ajira.
Hebu msikilize mwenyewe hapa, kisha nitarudi tena hapa kujulisha zaidi kuhusiana na C.E.O huyu mpya Imani Kajula katika klabu ya Simba.
Cha kwanza mimi ni mwana Simba, mwana Simba kindakindaki, ni shabiki, mwanachama na pia ni mpenzi wa Simba.
Mm. Mm. Okay.
Lakini pia na uzoefu mzuri na Simba, nimefanya kazi kwa karibu na Simba.
Mm.
Ni mkereketo mkubwa wa Simba, ni mpenda mapinduzi na maendeleo ya Simba.
Ndio. Mm.
Hili nadhani ndio jambo la kwanza la msingi sana.
Yeah.
Lakini kwenye upande wa mpira, mimi pia ni mpenzi mkubwa sana wa mpira wa Tanzania.
Mm. Yeah.
Lakini pia nimefanya kazi kwenye eneo la mpira wa Tanzania sana, nikiwa kwenye ajira na nje ya ajira.
Mm. Okay.
Lakini pia mimi ni mcheza mpira, hadi leo hii nacheza mpira, kwa napenda football.
Okay. Mm.
Yes.
Kuwa appointed kwenye nafasi hii kwako umejisikiaje? Unaipokeaje nafasi hii? Unapokeaje dhamana hiyo?
Naipokea dhamana hii kwa furaha.
Mm.
Kwa nini nimefurahi? Nimefurahi kwa sababu naamini kuna kazi ya kufanya ndani ya Simba.
Mm.
Simba ni klabu kubwa sana Afrika, lakini naamini pia hata duniani.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa kuna kazi ya kuifanya sasa Simba iwe bora zaidi.
Mm.
Bora zaidi kwenye maeneo gani? Simba endelee kushinda.
Mhm.
Ishinde ndani na ishinde nje.
Mm.
Hili ni la kwanza.
Yeah.
Lakini ili kuifanya iwe na maendeleo endelevu, wazungu wanaita sustainability, ni lazima tujenge taasisi.
Mm.
Kwa kuna kazi ya kuijenga Simba kama taasisi endelevu nje
Okay.
Naam, kama ulivyomsikia C.E.O Imani Kajula akifunguka kwa undani mapenzi yake na klabu ya Simba.
ya ajira. Lakini pia mimi ni mcheza mpira, hadi leo hii nacheza mpira, napenda football. Yes.
Nikukumbushe kwamba huyu C.E.O ana CV kubwa kwelikweli.
Kuwa appointed kwenye nafasi hii kwako umejisikiaje? Unaipokeaje nafasi hii?
Amewahi kuwa mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano NMB, lakini pia akawa
Unapokeaje dhamana hiyo?
Naipokea dhamana hii kwa furaha.
mkurugenzi wa masoko na maendeleo ya biashara benki ya Posta, lakini pia akawa meneja masoko wa CRDB, lakini pia amewahi kusimamia akiwa mtendaji mkuu, amewahi kusimamia Simba Day mojawapo ambayo ilifanyika akiwa mtendaji mkuu wa kampuni ya EA Group, ambako huko ndiko ambako ametoka kwa hivi sasa kabla ya kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi Simba.
Kwa nini nimefurahi? Nimefurahi kwa sababu naamini kuna kazi ya kufanya ndani ya Simba. Simba ni klabu kubwa sana Afrika, lakini naamini pia hata duniani. Kwa kuna kazi ya kuifanya sasa Simba iwe bora zaidi. Bora zaidi kwenye maeneo gani? Simba endelee kushinda, ishinde ndani na ishinde nje. Hili ni la kwanza.
Lakini pia kama alivyozungumza kwamba yeye ni mwanachama wa klabu ya Simba.
Lakini ili kuifanya iwe na maendeleo endelevu, wazungu wanaita sustainability, ni lazima tujenge taasisi.
Kwa hiyo Simba imepata mtu ambaye ana mapenzi makubwa sana na klabu yake hiyo, japo mkataba ndio wa miezi 6.
Kwa kuna kazi ya kuijenga Simba kama taasisi endelevu nje ya ajira. Lakini pia mimi ni mcheza mpira, hadi leo hii nacheza mpira, napenda football.
Pengine baada ya hapo tutajua hatima yake, kama anakuja mwingine ama
Yes.
Kuwa appointed kwenye nafasi hii kwako umejisikiaje?
yeye ataongezewa mkataba mpya. Tuandikie maoni yako hapo chini baada ya kumsikia C.E.O mpya.
Unaipokeaje nafasi hii? Unapokeaje dhamana hiyo?
Unaona mwanga gani kwenye klabu hiyo ya Simba?
Naipokea dhamana hii kwa furaha. Kwa nini nimefurahi? Nimefurahi kwa sababu naamini kuna kazi ya kufanya ndani ya Simba.
Atavaa viatu vya Barbara Gonzalez ama la? Tuandikie hapo chini kama bado hujasubscribe, nikumbushe kusubscribe na uendelee kuwa nasi.
Simba ni klabu kubwa sana Afrika, lakini naamini pia hata duniani.
Yeah. Mm.
Kwa kuna kazi ya kuifanya sasa.